Yaani nchi kile kinachotokea lazima watanihusisha hapo kwa namna ambayo negative.
Yeah.
Hamna tu, mimi namshukuru Swizz Beatz, ni mtu fulani ambaye ananikubali sana na amenipambania katika vitu tofauti. So tulitoka tulienda kwa Diddy Malibu, tukafika studio yake pale, kulikuwa kuna msanii wake mpya na rekodi na wasanii wake wengine. Baada ya hapo akaanza kufanya record Swizz Beatz pia akaja hivi kufanya naye kitu. Tukatoka hapo tukashuka chini pale kwenye swimming pool nini, na alikuwa pia watoto wake alikuwepo pale pia. Najua kwa sana wasanii wake pale. Basi chakula cha usiku tukala nao kwa pamoja. Baada ya hapo then sisi tukaondoka zetu.
Yeah.
Ilikuwa kesho yake na siku ya moja sio inaitwaje. Sasa huwezi kujua umepelekwa ushamba kwa watu, huwezi kuanza kuleta ushamba nini, oh ma video nini, hawezi. Ndio maana nikasema yani kiheshima, yani huwezi kwenda kwa mtu kwanza kusema choo pale. Hapana, lakini hamna bana. Tukaa kwa kuheshimiana, kwa heshima. Hivi bana.
Yeah.
Mimi nilikuta pale kuna wasanii wake, msanii mmoja wa kike, msanii mmoja wa kiume, watoto wake wale wote walikuwepo. Tumeenda pale na Swizz Beatz, of course wanaheshimiana sana. Aha, kwa hiyo basi tena unajua kishatokea upuzi, kila mtu anataka kutokea huo kwenye upuzi. Lakini kwa sababu mtu mzima ana hekima, nikapuuza.
Just like that.
Yeah.